Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, mtu mzima wa kuitwa Prince Mpumelelo Dube. Huyu ni mchezaji kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo matumaini ya wengi yalikuwa ni makubwa sana kwamba akisajiliwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans basi atakwenda kufanya balaa zito zaidi. Lakini michezo kama 7 hivi imeshapita, bado Dube ana goli moja tu. Shida ni nini? Kimemkumba nini? Basi vyote hivyo tumekuandalia hapa kamera ya mwandishi. Lengo letu ni kuhakikisha tu kwamba haupitwi na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, mjukuu pekee wa Mavindi, ambaye jukumu langu mimi ni kuhakikisha tu kila taarifa ambayo inahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo basi naikusanya na kuifikisha hapo kiganjani mwako, nikimaanisha katika smartphone yako ama laptop yako ama kifaa chochote kile ambacho unatumia kututazama sisi kamera ya mwandishi. Bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usinapitwa na taarifa ya aina yoyote ile kutoka kwetu hapa kamera ya mwandishi, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, ni kwamba moja ya usajili uliotikisa zaidi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na usajili wa mwana wa mfalme. Huyu si mwingine ni Prince Mpumelelo Dube akitokea katika klabu ya Lambalamba FC. Matajiri wa jiji hili la Dar es Salaam hawa si wengine ni Azam FC. Matarajio ya wengi hasa wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans ni kuona akicheka na nyavu kwenye michezo mbalimbali ya klabu hiyo. Hadi sasa Dube amecheza mechi 6 za ligi kuu ya NBC na hajafunga wala kutoa pasi ya mwisho katika mechi hizo. Lakini alianza kwenye kikosi cha kwanza katika michezo miwili na akatokea benchi kwenye mechi 4. Mechi ambazo Dube ameanza kwenye kikosi cha kwanza ni dhidi ya Simba Sports Club, KMC, huku akianzia benchi kwenye mechi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya Wagosi wa Ndima kutoka pale Tanga, Tanzania, huku JKT Tanzania, lakini Pamba Jiji FC na Ken Gold Sports Club. Sasa swali ni je, vipi Dar es Salaam Young Africans waendelee kumpa muda mtu mzima huyo wa kuitwa Prince Mpumelelo Dube? Kama nilivyokujuza hapo awali au pale mwanzo kipindi inaanza, nimekuambia kwamba matarajio ya wengi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans yalikuwa ni makubwa sana kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya balaa, huku wakimleta mtu mzima kuitwa Prince Mpumelelo Dube kutoka katika klabu ya Azam FC na kumwingiza ndani ya wazee wa kijani na njano, yani Dar es Salaam Young Africans. Watu wengi walikuwa na fikra pana, watu wengi walikuwa na mawazo makubwa, huku wakiwa na matarajio makubwa zaidi ya kwamba mtu mzima huyo atakwenda kucheka na nyavu pasivyo kawaida, kwa sababu timu ambayo anaiendea ni nzuri zaidi na ni timu ambayo imechukua kombe back to back kama mara 3 hivi kama si mara 4. Sasa watu wengi walikuwa na matarajio makubwa, lakini sivyo ambavyo imetokea. Watu wanajiuliza nini ambacho kimemkumba mtu mzima kuitwa Prince Dube, kitu gani ambacho kinaendelea baina yake, shida ni nini hadi hacheki na nyavu? Yote hayo tumeweza kumulikia hapa na kuweza kujiuliza, ama watu wanajiuliza shida ni nini. Na ukiangalia katika mechi ya Simba Sports aliweza kuanza, lakini ndio hivyo tena, alishindwa kuweza kucheka na nyavu. Hali kadhalika katika mechi nyingine ambazo alicheza Dube, hata assist tu alishindwa kutoa. Kunani huko kwa mtu mzima wa kuitwa Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube mechi 6 hana bao wala asisti. Je, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, tuendelee kumwamini Prince Mpumelelo Dube, tuendelee kumpa muda au mna maoni gani kuhusiana na jambo hilo? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa kuhusiana na jambo hilo. Na hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa nikukumbushe tu, kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.